Heshima ndani ya ndoa. Unajua wanandoa wengi hawaheshimiani. Hakuna kitu kinauma kama kuishi na mtu anayekudharau. Ni mbaya. Hata kama umejaliwa wewe kuwa na hela, mwenzio hana, lakini heshima ya ndoa iwepo. Sio unamjibu vibaya mke wako kwa sababu wewe ndio una control familia kwa pesa yako, au wewe mama una control familia kwa pesa yako. Na unajua wakati mwingine wamama wengi sijui wakoje, ingawa sio wa hapa Njoro, wakipata hela, hey, wanaota mapembe, anakaa kwenye kichwa cha mume wake ndo anapumzika hapo. Yaani kwa sababu ya hela tu, hata muda wa kwenda shambani baba anapangiwa, utalima Saturday mpaka tena Saturday, usifanye hii kama chakula yako, utalima hii. Na mwanaume huna chochote, ndiye anayekuvalisha, anakupa chakula. Kwa inabidi uisubiri Saturday kama kurudi kwa Yesu. Unaisubiri kama vile safari umeahidiwa kwenda Marekani. Kama makako hapo tu. Kwa sababu tu kana hela. Na sometime kana kunyima wewe, kwa sababu automatically mwanamke anapaswa kuwa submit, yani anapatwa kusubmit kwa nani? Kwa mume wake, amtii mume. Sasa kama mwanaume umezidiwa kipato, unajua, ngoja niwaambie ukweli ambao watu wengi hamtaki kukubali. Heshima imeambatana na economy. Unanisikia? Heshima imeambatana nani? Uchumi wako ukiwa chini, heshima itaifuata uchumi wako na heshima yako itakuwa. Ndio maana angalia kwenye familia zetu, wale walio na hela kwenye ukoo wanaheshimika. Umewahi kuona mtu ambaye ana hela kwenye ukoo anapasua kuni? Mnaelewa kupasua?